Naam, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambao unasikiliza ni Baraka 16 na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye nikukurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, make sure kwamba una like pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Heshima zangu za dhati zije kwako wewe ambao uko unatusikiliza sasa hivi. Najua tumekuwa tukipitia changamoto nyingi za kimkakati za maisha, lakini hii haitafanya tukose kuwa na kurushia matangazo kila siku. Na vile vile nitoe tu pongezi kwa wote ambao wamekuwa mkishirikiana pamoja na Baraka1 TV, na kwa wale ndugu zetu wote ambao walionyesha msimamo wao katika maandamano ambayo yalifanyika Washington pamoja na Nairobi, kwa wakongomani halisi kabisa kuintercale ile mambo na kuwatia tumbo joto Wanyarwanda, kwa sababu ukweli umejulikana wazi kwamba ambao wameandaa haya maandamano ni Wanyarwanda. Na pia katika hao Wanyarwanda swala linasikitisha kuona kwamba hawa ambao wanajiita ni Wakongomani wako wana declare wanashindwa kudenonse agression rwandaise kwamba tuko agresse na Barwandais, mais biko wanafonde mamotifu zenye hazina hata maana kusema ke armée nationale ndo iko inaua tena basitoyen, kitu kenye hakikwagi nulle part au monde kwenye utasikia kwamba jeshi la taifa ndo liko linaua kabila fulani, haikwagi mdunia, haiko donc ni motifu yenye haiwezi hata kusikilika. Ushaelewa? So bali procede mubaya kwa vitu vyao. Ngoja nizungumze hivi kwa sababu pia ndugu zetu wa Tanzania wako wanatusikiliza. Tuko na watu wengi sana ambao wako wanatusikiliza kutoka Tanzania. Tunashukuru sana kwa serikali ya Tanzania kutupa nafasi hiyo. Ni jambo la heri sana. Maendeleo ambayo yanaendelea, maendeleo mkoani Ituri, nazungumzia hilo. Vita pia Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini. Nord Kivu, vita Nord Kivu, wazalendo wa Nord Kivu wametoa baadhi ya kauli ambazo tutasikiliza hapa, wakiwalaumu wazalendo wa Kivu ya Kusini kwamba kwa nini mnakubaliana na FARDC. Na mmoja kati ya wanajeshi wa FARDC kutoka jimboni Kivu ya Kaskazini ndio wanajaribu kuonyesha FARDC na wazalendo kwamba wazalendo wanatakiwa wasimamie misingi yao na sio kufuatana na FARDC. Na pia wazalendo wana mambo mengi sana ambayo pia wameyazungumza, tutakwenda kuyasikiliza hapa kupitia Baraka1 TV. Nafikiri mmeona pia mateka ambayo alikamatwa wa Kirundi ambao wanatumika na Red Tabara. Hili swala tutalijadili vizuri na Rafael Roger Seko kwenye kipindi cha habari na maelezo, lakini ilikuwa kwanza kupata habari zetu, make sure umeona like pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo yetu kila wakati. So karibuni sana. Nikisema nimpe salamu za dhati ndugu yangu Ejidi Kizenga Tembele. Salamu bwana Kotoliko na pole sana pia. Ndugu yangu Kizabe Ayeba, Mashaka Yamba pia Dieudonné Butoto Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letetia, da Asha, da Arwe na Kisi Kandeke na ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Na sijamsahau pia mzee wangu Jacques Baguma, Asokolo Ayeba, Hasani Ramadhan, wote hao wanasikiza Baraka1 TV. Rama K kwa Afrika Kusini, Na wote ambao kwa maeneo ya East Africa nzima, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Congo, Somalia, Sudan. Kuna pia ndugu zetu ambao wako Zambia na wao pia wanatusikia vizuri, na hata Mozambique wamekuwa wakituunga mkono kwa asilimia kubwa. Nikumbushe tu tena kwamba tunashukuru kwa wote ambao waliweza kutuchangia drone, na mpaka sasa hivi naona kuna watu wako wana manifeste ile volunteer kusema kwamba wanaweza kufanya chochote kile ambacho kinawezekana. Ni jambo la heri, na pia usisahau tu kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, maana ni muhimu pia kuweza kuendeleza hii operation, na vile vile ni kazi kusema jamani, unapokuwa unatusikiliza hakikisha kwamba unatizama matangazo yetu yote mwanzo mpaka mwisho. Tupo tunaenda katika wakati wa kufanya vitu vikubwa zaidi na kuwa na utofauti na ubora wa kipekee. Kwa hiyo tunahitaji sana support yenu, na vile vile nitasema mtatuia radhi pale ambapo mnakuwa mnaona sometime matangazo yetu mnayakosa siku nzima. Ni kitu ambacho hata mimi pia kinaniumiza, maana hakikwagi hivyo, lakini ikitokea basi tunawia na radhi, kwa sababu binadamu sisi tuna mambo mengi, na mwenye kuwa na tunasemaga kwa Kibembe kwamba ule namweko ule nalu u, hmm? Yeah. Uno pia ule namalwachu unaba ule namweko walwale unaweza kuwa kuna mwili ukapata ukagonjwa hivyo ukapata matatizo ya hapa na pale ambayo ya kufanya usirushe matangazo, lakini kwa maombi yenu ambayo mko mnayafanya kila siku yanazidi kutupa afya njema, tunashukuru Mungu. Maandamano ambayo tumeyashuhudia sisi sote, kuna fakti tatu ambazo mimi nataka nizizungumzie hapa na ambazo pia zimeweza kuwaweka wazi Wanyarwanda katika haya maandamano yaliyofanyika Washington pamoja na Nairobi. Yamekuwa yamechochewa kisiasa zaidi na yameandaliwa zaidi na Rwanda. Ni Rwanda ndio walitengeneza haya maandamano, na hata ukiangalia kwa upande wa state wenye wako wanaandamana ni wenye Rwanda. Mimi binafsi nawaambiaga kwamba nakuwaga niko na marafiki wakimbizi ambao wanajiita Wanyamulenge hawa, na tunazungumzaga nao mengi tu. Katika wale ambao mimi niko nao karibu, wanajaribu kuonyesha kwamba haya maandamano yote bavre sawa, bavre refugee Rwanda ambao wanajiita Wanyamulenge, wale wa kweli kweli hawakufika 100. Sawa, wale wa kweli kweli kabisa, wa kweli kweli hawakufika 100, lakini wale wa pro Rwanda ndo walikuwa wengi mno, na yaliandaliwa kisiasa na walikuwa bien payé, bien nourri. Ange kufanya journée moya na utoke na $500 haiko mwendre, hmm? Na sio journée nzima, ni quelques heures tu. Etats-Unis mtu unafanya par heure unalipwa, bon, suppose tuseme par heure kwenye una fréquenter même tutie $15 par heure, ok, tutie maximum $30 par heure. Sasa unafanya 2 heures uko na $60, masaa mawili, tutie 4 heures uko na $120. Est-ce que les manifestations il dirait pendant 4 heures, mais unatoka na $500, ushaelewa? Unatoka na $500 pendant 2 heures, 2h30, 1h30, tutie même 3 heures, uko na $500. Uone kama ni advantage? Yeah, it's a big advantage. Wamepata faida, wamepata benefit. That's why walienda kushiriki, kwa sababu ni mipango ambayo ilikuwa kila mwenye ataparticipate iko na draw ya $500. Kwa hiyo kwao waliweza kutengeneza, lakini kusema kwamba it was kwa ajili ya cause noble ya nchi ile haiko. Fact ya pili, you guys are saying that you are Congolese. Okay, let us go that way. You are Congolese. How can't you denounce that Congo iko imeingiliwa na Rwanda wakati ripoti zote za Umoja Mataifa zinaashiria kwamba Rwanda inaivamia Congo? How can you stop saying that? The only thing that you guys are saying ni kwamba the army of Congo, FARDC, and the Burundian army are killing you. And that's not true. That's not true. It's not true. Huh?
Hakuna sehemu yoyote mudunia, hakuna hata fasi moja duniani ambako jeshi la taifa ya nchi linaweza kujipermettre kuua raia wa nchi hili. Haikwagi mdunia. Even a general wa nchi hawezi kupiga risasi raia tu yoyote tu, hata rais wa nchi hawezi kumpiga raia risasi. Ni infraction direct kwake. In case of self defense la ça va. Mbona amkuzungumzia mauaji yenye Twirwaneho iko inafanya na Red Tabara? Mbona amzungumzie kuingia kwa Rwanda mu RDC? Hiyo ni fact ya tatu. Mbona amuizungumzie hiyo? This means kwamba you guys are manipulated, kwa sababu kama dunia nzima inajua kwamba Rwanda ndio inavamia Kongo, even ye mwenyewe Kagame anajua kwamba yeye ndio mwiko anatuma vikosi vyake Mkongo. Na secondly, in this way, hamuoni kama mko mna create chuki between you na makabila mengine? Kongo tuko na more than 445 tribes Mkongo, na hatujawahi hata siku moja kupigana sisi makabila, hata siku moja. Why only you? So hiyo ni maswali ambayo mnatakiwa mkuwe mnajiuliza, kwa nini nyinyi tu ndo mnaonekana kuwa chachu katika makabila 445 ambayo yako Mkongo? Edayere Mkongo amna tribi Banyamulenge haikwagi Mkongo. Tunajaribu tu kuwapakala mafuta, kuambia kibo vous êtes des Congolais tout ça, tu kama mtatulia, mais vous ne voulez pas. Alors vous voulez quoi, hein? Vous voulez qu'on vous donne quoi? Qu'est-ce que vous voulez au juste? Est-ce que vous pensez que Minembwe itabakia kuwa contrôlée na Red Tabara Twirwaneho M23? Is that what you think? So let me tell you this guys. Unaona kwenye mko mnaenda mko mnavuruga nchi nyinyi wenyewe, na mko pia mnajiendelea kujiécarter na dunia nyinyi wenyewe. Nobody in this world ambaye ataendelea kusupport ujinga ambao mko mnafanya, kwa sababu everyone knows that you guys nyinyi ndio mko ba problematic. Even USA wanajua. Tuambie hivi, international opinion, some of them walikuwa na support M23 and they are till today. Ufaransa iko nyuma ya M23, Polonye, hizi ni pays za Union European ziko nyuma ya M23. Auparavant Belgique ilikuwa hiko kule, même USA yenye mko mnasema kwa utawala wa Joe Biden wa Democrat walikuwa kwa nyuma ya M23 na ndio wenye walikuwa wana support. Even Israel they were nyuma ya M23, nyuma ya Rwanda, na mpaka leo China pia iko nyuma ya Rwanda. Tunajua hili na hivi vyote sawa. Nyinyi hamjui kwamba wako wanawapotosha. How can you guys be blind, eh? Kwa nini mko vipofu? You can't even see, even try to analyze things. How can you be so that stupid? Me, I don't understand. Sometimes nikiwa niko naangalia gisi wakimbizi wa Kinyarwanda, communément appelé Banyamulenge, jinsi mko mnajitracasser, mnatumia energy nyingi kudanganya. How can you lie like that? How? Nafikiri polepole serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina maintain position zake na iko na linda maslahi mapana ya taifa. Nchi hii ni kubwa kuliko mtu binafsi, na DRC ina deserve more. DRC ina deserve more. Nchi ya Bolivia, ulo mapima wa Bolivia, Kazakhstan, Belarus, ulo mapepe kidogo ambako Kosovo mpaka ikafikia hatua Kosovo ikavunjika ikajigawagawa. It was this cause hii ambayo mko anataka kuleta.
Wakimbizi ambao walikuja wakapokelewa. Nilipenda sana hii story, it's a large story ambayo Wakongomani wanatakiwa pia waweze kuwa wanaielewa. Wakimbizi walikuja wakakaa more than 30 years and then wakaanza kudeclare kwamba wapewe nationality, ikaendaenda hivyo mpaka leo nchi imegawanyika vipande vipande. Wakimbizi wamekuwa na kaeneo kao, the same ideology ambayo Wanyarwanda Watusi wako nayo. Nous au Congo on n'a jamais eu de nilotique de Tutsi congolais, hawajakuaga, hawaja kuexiste. Kila mtu anajua gisi mlikuja mkafunguliwa mipaka Rwanda, Kongo na Rwanda mkaingia. Nations Unies ndo iliomba Zaire kwamba isaidie iwafungulie mipaka mwingie juu ya genocide ambayo iko inapatikana kwenu. Everybody knows. Lakini leo si ndo tunakuwa sasa nous sommes en train de payer ile bonne voisinage yetu tulionyesha ile bonne volonté yetu ya vouloir rester avec vous, vous donner la place là où vous allez rester, vous allez manger, vivre en paix, tout ça. Maintenant, nous sommes en train de payer ça kwa damu za paisible citoyens. Et ça, ce n'est pas bon. Dans l'humanisme, tout homme, tout être humain iko na haki ya kuishi mu amani, prosperity and happiness kote kwenye hiko. Lakini the way gisi nyinyi mko mnataka kupeleka hivi vitu, mnataka kwamba mko mnajivictimize kwamba nyinyi ndio muonekane mko weak, lakini inside you guys mko na plani yenu ya kutaka kututawala sisi, and that's a problem. Hiyo ni problem kubwa, we know you. Naweza kusema kwa sasa hivi mkongomani haiko tena ule wa zamani, sababu ashaelewa Mnyarwanda ni mtu wa aina gani na koma atajere na Mnyarwanda. Kwa hiyo haya maandamano yote ambayo yamefanyika Nairobi na USA iko sans effet, wamepiga kelele zao, wamezunguruka, lakini hakuna kilichosikika na hakuna kilichofanyika kwa sababu yameandaliwa na Wanyarwanda na ambao wamesimamia ni Wanyarwanda vile vile. Ni hivyo. Tukiingia mkoani Ituri, Ituri bwana, kuna mambo ya tofauti kidogo ambayo binafsi ningetaka niweze kushare na wewe ndugu yangu ambao unanisikiliza. Serikali ya Ituri ambayo inaongozwa na Ilubwa Kasha Majoni inaendelea kufanya kazi kubwa. In case ya kwanza ya découverte ya makashi d'armes ambazo zimekuwa zikifichwa fichwa na CRP ya Thomas Lubanga na makundi mengine. Wananchi wa Ituri wamekuwa wakionyesha ushirikiano wa kina na serikali na kudenounce kwamba sehemu fulani kuko hivi, kuko suspect, kuko hivi, mpaka serikali iko napata ile facilite ya kwenda na tia mikono kote kwenye huko matatizo. Hii ni jambo la kupongeza na ni jambo moja kubwa sana. Binafsi siwezi kalia kimya hili swala, ni lazima nilizungumzie. Unajua Ituri, watu wa Ituri wanataka mabadiliko yafanyike, sio kama wajinga ambao tuko nao huku wenye Rwanda. No, no. Ituri pia wako kama hawa hawa Wahema, sawa, hivi hivi tu Wahema hawa hawa Wanilotics Wahema, lakini wao kule wamekuwa na kao tofauti kidogo. Tofauti kidogo wao ni kwamba naishia kuzungumza hivi kwamba wao wameinvest Ituri, wamewekeza Ituri, wamejenga Ituri, wana biashara zao Ituri, wana kila kitu chao Ituri. Sasa hawa wajinga wa huku ambao wanajililia Minembwe na Mulenge hawana ni nyumba, hawana ni biashara yoyote, hata duka tu la chumvi, sabuni, mpaka wana beke ndo wanapandishaga masabuni kule, machumvi kule, lakini wao hawana kitu. Wakina Mwezi Nyarugabo wa Lubero wa nani hawana kitu ambacho wana invest kule. Ushaelewa? Na unyoko na maduka Mulenge, unyoko na maduka Minembwe ni Babembe, Bamushi, Banyindu na makabila mengine. Me hawa wajinga wao hawana chochote kule. Kwa hiyo kwao kuvuruga hivyo ni kawaida, lakini wenzetu ambao wako Ituri wao wamejidhatiti, wamewekeza, wana maduka, wana biashara kubwa, wana magari, wana majumba. Kwa hiyo hawawezi penda vurugu, ndio maana wako nenda wana denonce hapo kuko makashi d'arme waliweka hapa CRP, waliweka hapa, na ni kazi rahisi sana kwa serikali. Na ndio hii meme apele tu tunatoa kwa hawa wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wanaitwa Wanyamulenge.
Toweni silaha ambazo mnazificha Minembwe. Tunajua Minembwe kuna bastio kubwa, kuko maandaki ya hali ya juu Minembwe. Toweni silaha, mambo yakae kiurahisi, lakini tofauti na hivyo mtaendelea kulia kila siku. Hapa Resama nimeona clip moja ya kina ya Twirwaneho wanajisifia kwamba wameangusha drone ya FARDC, wamepiga position za FARDC, wanajisifia hivyo. Nikasema kama kawaida, mnapiga mnasema mmepiga, si ndio? Haya, ngoja retour ndo match, utasikia population civile ndo wataanza. Kwa hiyo Ituri amekuwa akifanya kazi kubwa na maendeleo Ituri yanaonekana. Raia wanampongeza sana Lubuya Kasha Majoni, na kitendo hicho kimeweza kuwatia nguvu sana wanajeshi mkoani Ituri na wanafanya kazi kwa bidii. Tukiingia Kivu ya Kaskazini, kuna ujumbe huu hapa kutoka kwa kamanda wetu ambao tusikilize kwanza.
Sitakudanganya kama ndugu mpendwa Mfulero, Mubembe, Mushi, Murega na kuendelea na babangu bangu pia. Mimi niko mtoto wa kule Sud Kivu, na uchungu kwenye mimi niko nafanya kazi, lakini wandugu zetu wasipofanya kazi hakuna gisi mtu anaweza kabakia pale ukwe na Runingu adui akwe pale Kabunambo, shukatoka Kabunambo tunaingia kama ndoo wapi pale, unaingia kutoka pale pao kamugini pale kakingine mimi sikajui jina kananipotea, unaingia Sange Sange Manyakabere tri mati tunaenda Maluvungi Maluvungi ti Makatogota ti Kamanyola. Sasa kakudanganya, ingelikuwa sie ndio tuko ngamu za kule ungetuaminia, kwa maana kama sisi tuko Wakongomani tunajijua tunafanya kazi huku. Nikikwambia kweli, defu tunaingililia huku. Adui alipenda kujitukuza, kamate mgeni ya Pinga, alipiga tiwa alikala kasabote Masisi Nyabiondo kasabote akatukata lezo, lakini kwa mapenzi ya Mungu sie tukafunga tukashindwa kukimbia, tukasema hatuwezi acha udongo ya kwetu, na mpaka hivi tunapata evolution, tunaendelea. Wale wa kwetu kama nao wanapenda luyenge kule, hawapendi kufanya progression kama sisi tunafanya progression, basi waoshe migini zetu, hakuna tatizo. Me wajue ikiwa ndugu zetu wazalendo, ikiwa ndugu zetu wa FARDC, tujitie pamoja, kwa kuwa wanasema umoja ni nguvu. Kwa kupiga adui naomba nini? Tuna maforce za mingi, Abdu iko pale, Yakutumba iko Rene ndo tunakamata ule mwingine wa kule yulo na msabu jina bote biko pale. Nini inakosekana kwa kupiga adui pale Runingu, bapige ti Sangi ti bakamate ile maeneo. Si hatutabadanganya, tulikuwa mimi baambia ukweli, alitoka nafasi eneo mbili na mwele eneo mbili tukaprogresse kwa ile wakati tukakamata zile eneo, na mpaka hivi tunako naendelea na maeneo kwenye wako, tukikutana nao ni kutuangana. Kama wapendi kutoka tunatuangana, tunakata kwa nguvu nyingine. Ndio tukwamo sie hivi tunaanza kuwa tunaanza fanya nguvu yote tukamfungule manjia ya kichanga, make tuko naanzia hapa ka Pete tunaendelea Vinjenje na kuendelea mbele. Ndio sie kwenye tunasimamia ni FARDC na ndugu zetu wazalendo. Mimi siwafichike, niko FARDC kabisa kama mbele za Mungu. Ndugu zetu wa Uvira kama wajiangalie mbele, kama wanaona wafilitre wa ndugu zetu wanatumika vibaya wa komanda, kwa maana sisi jeshi ya chini ina force nguvu tena na umoja na nguvu ya kupigania nchi. Wanatutrai biko na traire nchi ni wale wa viongozi. Na mwe kama mnajua wale wa viongozi wanaweza katraire nchi, mnawadonose wanabatosha, wanawapatia wa ndugu zetu. Hata mzalendo anaweza kakomanda anaendelesha mbele. Tuko na wandugu hata wakongomani wako FARDC wanaweza kaendelea mbele mzoni ya Uvira na wanafanya maendeleo. Ndio vile ndugu mapendo, tupanane info za ukweli. Mimi sitawambiaka info ya bongo. Niko FARDC, nitakufa niko FARDC.
Baada ya kamanda, pia kuna ujumbe huu kwa ajili ya wazalendo.
Lakini tunawazaka mingi. Mtanisamee kwa wale watanisikia mubaya, Mimi siku zote nasemaka mkongomani yoyote roho yake iko kwenye mzalendo, iko kwenye mzalendo iko. Tukiangalia Bukavu, Goma, nafasi zote zenye zinamilikiwa na adui hao watu kila siku wanaliaka mzalendo afike, lakini sasa tafikaje? Mzalendo ni mtu mwenye alitokaka kwake akasema tagombania udongo wa mababu, ataokoa taifa la Kongo kwa kweli. Ila sasa ndani mwake muliingia kitu na ile kitu yenye haya idekuvrira kama roho yake, sababu ukiona mtu mwenye kuauzisha kwako na umuoneshe limit, ujue ya kwamba make sherti tu vitu vitaribika. Ni kusema mzalendo angelikuwa iko decisive kwa kufanya kazi na raia kuwe nyuma yake, FARDC ingelimfuataka na ingeliongezaka nguvu kwa kupiga adui. Lakini sasa mzalendo mwenye alikuwa anatoka kwa kugombania ulongo wa Kongo na kuokoa Wakongomani, alienda sasa fuata masharti ya FARDC, na nikizani sina imani ya kwamba hivi bitaishaka wakati mzalendo njo anafuata shurti za FARDC, na ni ye ule mwenye alijitowaka binafsi, hana mwenye alimutumaka, hana nini, lakini kwa leo aishaonekana anatumiwa na mtu mwenye anakutuma. Akikwambia usimamie palo na simama, na kama ulijituma we peke, hakuna mwenye anaweza kusimamisha. Unaweza yua mimi ndaendelea mbele mpaka malengo yangu niipate. Njo vile tu mimi nilitafuta sema vraiment hatujue kwenye tunaelekea.
Nafikiri ndugu zangu, kwa haya ambayo tumeweza kuyasikiliza kupitia matangazo yetu, binafsi nilitaka tu nipendekeze mambo kadha wa kadha na kujaribu pia kuonyesha jamii ya kimataifa kwamba DRC we are big country and we are fighting for peace. I want to show the world, I want to tell the world, we as Congolese, nous les Congolais, nous sommes un peuple pacifique. Si aujourd'hui les Congolais ont pris les armes, c'est parce qu'on les a imposés à les prendre. Ce n'est pas dans nos sangs. Nous ne sommes pas créés de telle manière. Non. Mais les gens qui nous ont posé ça, ce sont des Rwandais. Et ils ont venu nous tuer, nous violer, nous voler, nous dominer. Et alors, on ne peut pas résister à ça. C'est la seule raison que vous voyez aujourd'hui notre armée nationale FARDC est en train de rétablir la paix et la souveraineté nationale, de vouloir comment ils vont mettre la fin à l'agression rwandaise. C'est la seule raison de tout ça. Mais tout ce que vous êtes en train de voir sur les réseaux sociaux, tout ce que les gens là racontent, et tout ceci, cela, on nous fait ceci, on nous fait cela. Non, ce sont des mensonges, toujours des mensonges. Mais ce qui est vrai est que l'armée nationale congolaise FARDC et le VDP Wazalendo sont en train de remettre la paix au pays. That's all. So, thanks very much for everyone. And I really appreciate your contribution. I really appreciate you guys for watching Baraka1 TV. I hope this will not be the first and last time. I want you guys to do this just to show favor for all of us. You know, many people are calling me and they're asking me why we don't see you again. Where are you guys? So we are live every day, every day.
The only thing that you're supposed to do is to subscribe Baraka1 TV and don't miss your commentary and sharing our video and watch from the first second to the last second. I mean, watch video from the first moment to the last moment. If you watch our video only 30 second, 1 minute, YouTube wamechange features na hivyo itakuwa ni ngumu kidogo to get our notification. So, lakini kama you are subscribed, you will be easy to get all notification from Baraka1 TV. But we are still here and we are working for you guys. We are here just because of you. We cannot give up. We're still fighting for this. Najua kwamba ni lazima tufanye hivi kwa sababu nchi inatuhitaji na pia mnatuhitaji. Unajua inakuwaga inani pain sana kuona kwamba nipitishe saa 6 bila kipindi, saa 9 bila kipindi, saa 12 bila kipindi. Najua watu takriban milioni 18 ambao wako wanatufuatilia wana miss mambo mengi sana. That's why tunajikaza usiku na mchana kutengeneza mazuri ambayo yatakufurahisha, ambayo yatakumake sio kufurahisha, ambayo yatakupa full information, full data yote ambayo yako inaendelea kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So I really appreciate guys, na tuendelee kushirikiana wote kwa pamoja. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP. Tukutane majira ya saa 9 ambako tutakuwa tuko na kipindi cha habari na maelezo. Nikiwa niko na Rafael Roger Seko. Bye bye.